Kama ni mpinzani, mimi na wewe ninaamini adui yetu ni Chama cha Mapinduzi. Siwezi kutengeneza uadui wa upinzani kwa upinzani, ni ushamba na kujicheleweshea sisi wenyewe harakati za mabadiliko kwenye nchi yetu. Si tumeelewana? Kwa hiyo ninajua kuna mgombea hapa wa ACT, naye apande kidogo apate upako wa Chaumma. Unajisikiaje humu ndani dada? Asante sana. Hii ndio Chaumma. Hawa wasalimie bana watu wako hawa.
Maji Moto safi, wakina mama safi, kina baba unguluma. Asante. Kwa majina anaitwa Rebecca Gaspar Kasote, ni mgombea ubunge kupitia ACT Wazalendo. Nawapenda sana wana Maji Moto na jimbo langu la Kavuu. Ndugu Mheshimiwa Rais, mimi ni mgombea ambaye nimekuwa napambana sana na CCM. Mara ya kwanza nimegombea udiwani kupitia UDP pale Mbede. Kiukweli nilishinda kutokana na nguvu yangu ndogo, sikuwahi kutangazwa, lakini sijakata tamaa. Hivyo hivyo siwezi kukata tamaa kama mwanamke. Mimi ni mgombea ambaye napambana na wanaume wawili, akiwepo mbunge wa CCM, mbunge wako wa Chaumma, naweza nikamshinda, usishangae. Kwa hiyo hivyo kama mwanamke sijakata tamaa. Mheshimiwa Rais, swali langu ni moja. Wananchi wa Katavi wana shida moja. Sisi tunapogombea tunapata changamoto kubwa sana ya kifedha. Kwa hivyo tunapopita tunaombwa rushwa. Mheshimiwa Rais, sisi wagombea tuna rushwa za kuwapa wananchi wa jimbo langu la Kavuu. Hivyo basi tumekuwa tukikosa haki kwa sababu ya kukosa fedha. Lakini pia chama chetu tawala kimekuwa kinatumia nguvu kubwa sana kwa ajili ya kupata wagombea. Mama zetu wamekuwa wakipewa kanga, wakipewa 2000 mbili, wananunuliwa pombe. Ukipita wewe mgombea upinzani wanasema umechelewa. Lakini ni wasihi wananchi wa jimbo la Kavuu, mtu anaenda upinzani hajachelewa. Vyama vyote viko sawa kama vyama vingine. Kwa hivyo basi, kama mwanamke siwezi kukata tamaa, nitapambana leo mpaka kesho. Mama zangu wanapoenda kufungua kadi kliniki wanaambiwa ni 17,000 kufungua kadi. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, mama anapojifungua, zamani tulikuwa tunajifungua bure. Sasa hivi mwanamke ukijifungua unatoa shilingi 50,000 ndio unatoka hospitali. Kwa hiyo hivyo nikiwa kama mwanamke wa jimbo hili kupitia ACT Wazalendo nitawatetea wanawake mwanzo mwisho. Asante Mheshimiwa Rais. Mimi ni mgeni mwaliko kwenye mkutano. Sina mengi ya kuzungumza, lakini nitakuja kwa wakazi wa kata ya Maji Moto kuzungumza. Nawapenda sana wana Maji Moto. Karibuni sana kwenye chama changu. Asante Mheshimiwa Rais.
Hao wawili wote watakusumbua hao. Wewe chagua mmoja, unganisha nguvu, tupambane hili jeshi, sawa sawa. Chagua mmoja tu. Sipeelewana. Hatuna ugomvi. Mimi huwa sina ugomvi jamani, si ndio? Hatuna ugomvi. Lakini naomba nimuombee kura nyingi sana mgombea wangu wa ubunge. Nimwombee kura nyingi sana mgombea wangu wa ubunge. Sawa. Naombeni sana mumchague Idi. Naomba sana mumchague Idi aweze kusaidiana na nyinyi, aweze kusaidiana na mimi ili tuweze kuleta maendeleo na tupunguze kero zinazowakabili watu wa Maji Moto. Sawa sawa. Mmemsikia mwenyewe namna anavyoweza kujenga hoja, mmemsikia mwenyewe namna alivyokuwa jasiri, mmemsikia mwenyewe namna alivyokuwa haogopi, mmemsikia mwenyewe namna alivyokuwa na ndoto kubwa juu ya wananchi wenzake wa jimbo hili la Kavuu. Nawaomba sana, nawaomba sana, na niwaombe ndugu zangu wa Kavuu, msizigawe hizi kura, sawa sawa, eh? Msizigawe hizo kura, waangalieni wawili, sawa? Waangalieni wawili, mwenye nguvu mpeni akawasaidie. Msije mkazigawa hizi kura mkasema hizi tumepeleka huku alafu CCM akapita katikati, sawa sawa? Tumeelewana?
Tumeelewana ndugu zangu? Msikubali kuzigawa kura. Sawa sawa. Unaweza tukafanya utani utani tukagawa kura alafu CCM akapenya pia kwa tofauti ya kura ndogo tu. Ninawaomba sana msikubali kuzigawa kura. Sawa eh? Pelekeni pale ambako mnajua kabisa pana nguvu, hawa wanaweza wakashinda, wanaweza wasiharibu kura na wanaweza wakatusimamia kwenye maendeleo yetu. Sawa sawa ndugu zangu. Tumeelewana? Tumeelewana? Na Waswahili wanasema wale wa kushiba si unaonekana kwenye sahani. Si ndio eh? Basi hakikisheni ndio hivyo tena. Sawa sawa. Mimi nawatakia kila la heri na nyinyi mbaki salama. Sawa sawa bana. Bakini salama. Tafuteni pia namna ya kuona namna gani mnasaidiana. Sawa sawa. Kwanza mmependeza hapo juu. Wamependeza hawajapendeza jamani? Hawapendeza eh? Basi sasa wewe hii midume hii, wewe ukiona vipi, ungana na jamaa mjeshi huyo, tupambane tushinde hapa. Sawa sawa. Wasikuoneonee hapa eh. Sasa wasikuoneonee hapa. Wewe kaa pale pembeni, mambo mengine uchaguzi ukisha tuone tunafikiriana vipi. Sawa sawa. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Ninawapenda sana watu wa Majimoto. Mbali.